Mtoro_Tv.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa niaba ya jumuiya ya vijana BAKWATA Taifa, napenda kwanza kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania kwa kuridhia na kukubali kuweza kufanya hafla hii ya kumpongeza na yeye pia kutusapoti katika maeneo tofauti tofauti. Lakini naishukuru vile vile ofisi ya Katibu Mkuu kupitia ndugu yangu shemeji yangu Sheikh Nuhu Jabir Mluma pamoja na wasaidizi wake Sheikh Muhammad Hamisi pamoja na ndugu yangu Bwana Jonjo. Lakini shukrani za kipekee kabisa kwa ndugu yangu Bwana Mwenda, tumeshirikiana naye sana kwa namna moja au nyingine katika kuliendea jambo hili. Singependa kuwasahau wote wanajumuiya wenzangu, viongozi wa baraza, na pia natoa shukrani sana kwa wazazi wangu waliotangulia mbele ya haki. Naomba Mwenyezi Mungu awasamehe huko walipo, na nashukuru kwa dua zao na maombi yao walioniombea mpaka leo nimefikia hapa nilipofikia, lakini yote kutokana na juhudi zao. Nashukuru sana, namuomba Mwenyezi Mungu awasamehe huko walipo na wafanye makaburi yao viwanja katika viwanja vya peponi. Lakini nawashukuru wote, kila mmoja kwa nafasi yake. Nimeona ndugu zangu, jamaa zangu wako wengi, kakaangu Bwana Matimbwa, Sheikh wa Singida, ndugu yangu Bwana Jabu. Lakini pia katika shukrani zangu hizi leo nisingependa kuwasahau watu wawili. Sheikh Abdul Shakur ndio kakaangu aliyonitoa huko Uswahilini kuja kunileta hapa katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Lakini pamoja na hayo, ndugu yangu Sheikh Alhadi, yeye vile vile alikuwa mwalimu wangu mimi katika kuandaa mambo kama haya. Kule kupenda kwake na yeye kunipenda mimi, nimechukua idea nyingi sana kutoka kwake. Kwa hiyo mwalimu wangu, nashukuru na wewe kwa nafasi yako ulionisaidia mpaka nimefikia hapa. Lakini vile vile kutoka na shukrani zangu sipendi kumsahau Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Mara nyingi sana anajaribu kunisikiliza katika mambo mengi sana ambayo tuliyafanya katika baraza hii la Waislamu Tanzania BAKWATA, na mpaka mambo mengine nimesahau mimi mwenyewe jinsi tulivyoanzisha jumuiya ya kina mama. Maana nilikuwa ninakuja wakati huo yuko naibu na sota pale katika ofisi yake kumchukua kumpeleka kwa Mama Aisha Sururu. Kwa hiyo huruma kuniona mimi ninasota na ninahangaika, basi akaamua kukubali, tukaenda kwa Mama Aisha Sururu tukazungumza naye na akaweza kunisupport. Lakini Mufti wakati huo naibu ndo mtu wangu wa kwanza kumfanyia interview katika vipindi vyangu vya radio na mambo ya utangazaji hapa hapa BAKWATA, na alikuwa ananifundisha mbinu za aina mbalimbali. Na wakati huo tukiwa na ofisini kuna kuwa na zogo, alikuwa ananichukua ananipeleka nyumbani, nafanya vipindi, napeleka Radio Huru pamoja na Radio Quran. Lakini sitoshe vile vile alikuwa rafiki wa baba yangu. Mheshimiwa Mufti alikuwa rafiki sana mkubwa wa baba yangu. Na tukitoka huko katika vipindi Radio Tanzania, kipindi kile RTD iko Pugu Road, alikuwa ananirudisha mpaka nyumbani. Na tukifika mzee ananifukuzaga, bwana nipishe, nataka kuongea na kaka yako. Mpaka mimi nilikuwa nastuka. Maana nyumba yenyewe ziko mbili. Alafu na waandishi wenyewe tuko wawili. Mbona mzee ananiondoa mimi anaongea na Sheikh Abubakar peke yake? Kuna nini? Hawataka kumuongeza naye katika ulisi. Lakini baadaye akanitoa wasiwasi, bwana mzee tu ananipa usia na mambo mengine, usio na wasiwasi. Lakini yeye alikuwa mtu sana wa karibu. Pia sienda kumsahau baba yangu Sheikh Mohamed Idi. Ana juhudi kubwa mimi katika mambo ambayo nilofikia, naye vile vile alikuwa rafiki wa babangu na mpaka alimwachia usia katika watu ambao kuniongoza, na yeye mwenyewe ni mmoja wapo. Pia naye namshukuru kwa msaada mkubwa aliotusaidia katika familia yetu na mambo mengine. Bila kumsahau mdogo wangu wa Hilali Kabwili, kanipokea vizuri sana katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, wote hao wamenitangulia. Basi kwa hayo machache nashukuru sana na washukuru watu wote leo mliofika hapa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala ba'd. Asal Allah yaj'al hadha al-jam'a jam'an mubaraka wa yaj'al hadha al-juhud juhud mubaraka.
Allah Taala yuzida almufti sihatan wa afia وكل من يعمل معه. نسأل الله تعالى يجعلنا وإياهم مفاتيح للخير مغاليق للشر. نقول اللهم يظن الناس بنا خيرا وإنا لشر الناس إن لم تعفو عنا. Msikia kwanza nilifurahi nisikia juhudi ya vijana. Mungu amwekee mambo yao wote, Mungu amjalie ikhlas inshallah. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Hii ambayo kazi sio ria, umefanya kazi Mungu anajua, na muoneshe watu jinsi umefanya kazi nzuri. Kwa athar imethibiti katika Sahih Muslim, mchukua maneno wa Mheshimiwa Mufti Samahat Mufti hafidhahullah, kusoma kwa mtu ambaye sio Muislamu au kusoma ilmu sio Muislamu sio haram, bal thabata fi Sahih Muslim anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala limra'atin yahudiyya an tuallim Hafsa al-kitaba wal-hisab, qala allimiha al-kitabata wal-hisab. Wa hii imraa kanat yahudiyya, fa Mtume akamwambia mwanamke Myahudi mfundishe Hafsa ya kuandika na hisabu. Hii dalili wazi kabisa ilmu ambayo haram kwetu. Nashukuru Allah Taala barik fi mufti fi Bakwata, wa nahnu qalban wa qaliba, wallahu ma'ana qalban wa qaliba. Jazakum Allahu khaira wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Wa baad, watukufu wa Islam, juhudi na kazi zinazofanywa na mufti ni vitu vinavyoonekana katika macho. Kilichokuwa ni cha umuhimu kwetu sisi zaidi ya kuzitilia nguvu na kumpa sapoti, lakini tushirikiane naye sana katika maombi, kwani muwafiki wa mambo yote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nafasi yake na kwa kazi nzito alizokuwa nazo, anahitaji taufiki kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tushirikiane naye laila nahara, usiku na mchana, katika kumwombea mufti ili aweze kufanikiwa na kuyafanya mambo katika viwango vinavyostahiki.
Tuwashukuru wenzetu pia ambao wamebarikiwa na Mwenyezi Mungu kuliandaa jambo hili kubwa, na tumshukuru pia Mheshimiwa Mufti kwa kufanya mambo mazuri yaliyowahamasisha wenzetu kuandaa jambo hili zuri. Mimi kwa upande wangu niseme neno moja na kisha nimalizie na dua. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupa kipimo cha kumfahamu kiongozi ambaye Mungu amemtakia kheri. Anasema Mwenyezi Mungu akimtakia kiongozi kheri, ana wasaidizi wazuri. Wasaidizi wale sifa yao, akikumbuka yule kiongozi wanamuunga mkono na wanapeleka mbele juhudi za maelekezo ya yule kiongozi. Akisahau yule kiongozi, wao wanamkumbusha yule kiongozi. Kwa sisi ambao tuko chini ya Mheshimiwa Mufti, wajibu wetu ni kuyashika maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba pale ambapo Mheshimiwa Mufti anataka jambo tulipeleke mbele, tulipeleke mbele aone, na pale ambapo kama mwanadamu yatakiwa tumkumbushe, tumkumbushe ili mambo yaende vizuri. Upande wa pili akasema, na kama Mungu hakumtakia kiongozi kheri, takia kinyume cha kheri, anampa wasaidizi wabaya. Wasaidizi wabaya ni wale ambao yule kiongozi akibuni jambo wao hawamsaidii, na yule kiongozi akisahau wao hawamkumbushi. Kwa sisi viongozi ambao Mheshimiwa Mufti kwa madaraka ya kikatiba ametuteua, ametupa nguvu, ni wajibu wetu kumjenga kwa kumkumbusha kwenye yale ambayo tunaona kwamba yafaa akumbushwe kwa nidhamu na heshima, na kumuunga mkono katika yale ambayo ni wajibu wetu kututuma na kuyafanyia kazi. Baada ya kusema hayo, mwenyewe Mheshimiwa Mufti ametuelewesha hapa na shekhe wetu wa mkoa Sheikh Alhadi ametuelewesha pia mazingira yetu ndani ya Bakwata. Kwanza hayo mazingira tusiyaendeleze, ili baadaye tukikaa mwaka mwingine ile kwamba fitna kwetu ni kama chai, tusiwe hivyo tena, tuwe wazuri, tubadilike, kwa sababu Mheshimiwa Mufti na slogan yake badilika Acha mazoea. Kwa hiyo tubadilike, tuache mazoea.
Mara nyingi nimemsikia Mheshimiwa Mufti hasa baada ya vikao vile press na waandishi akiwaambia nawapenda sana nyinyi. Neno hili naomba niwaambie washika kamera kwamba hasemi kwenye mdomo wake tu, anasema kivitendo, na mimi nimemuona ndani ya moyo wake anasema, na hata hii mikusanyiko na mengi yanayoonekana ni matokeo ya mapenzi yake kwa hawa walioshika kamera ambao wamekuwa wakisambaza taarifa zake kwa nia njema kabisa, na ni matokeo ya semina ya kwanza kabisa aliyoifanya kwa viongozi wa BAKWATA baada ya kupata nafasi hii, akasema tumieni vyombo vya habari. Na akataka akaingia kivitendo, yeye akawa akaniteua mimi kama mwandishi maalum wa Mufti wa kwanza Tanzania. Nasikitika Mheshimiwa Mufti, nafikiri hakusahau kulitaja hili, lakini wacha nilitaje mimi Mheshimiwa Mufti. Kama ulivyosema watu wanajitaja wao wenyewe, na mimi nilisema hili katika yale yaliyofanywa ndani ya uongozi wako Mheshimiwa Mufti ni kuunda hiki kitengo maalum kwenye ofisi ya Mufti, kuwepo kwa mtu ambaye anaitwa mwandishi maalum wa Mufti.
Kwa niaba ya Katibu Mkuu nizungumze maneno mawili. La kwanza, kwa dhati kabisa tunamshukuru Mheshimiwa Mufti kwa maono yake wakati anaingia katika madaraka ya kuanzisha jumuiya hizi mbili, jumuiya ya kina mama ambayo ilikuwepo lakini aliihuisha, na pia kuianzisha jumuiya ya vijana JUVIKIBA. Kwa hakika jumuiya hizi mbili ni mkono wa kulia wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, na zimefanya juhudi kubwa, zimefanya kazi kubwa katika harakati mbalimbali za maendeleo Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, na ni matarajio yetu kwamba jumuiya hizi zitaendelea kufanya kazi kuhakikisha kwamba kwa mashirikiano pamoja na ofisi ya Katibu Mkuu pamoja na ofisi ya Mheshimiwa Mufti kuhakikisha kwamba yale malengo 17 ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania yanatimizwa. Kwa hivyo tunawashukuru sana na tutaendelea kushirikiana nao kwa hali na mali katika kulisimamia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania.
Kwa nini BAKWATA Online Academy? Kwa sababu kwa mfumo wa baraza asilimia zaidi ya 70 ya viongozi ni wale ambao wanaletwa kupitia uchaguzi. Ni asilimia chache ya viongozi wa kuteuliwa. Sasa wale wa kuteuliwa unaweza ukawafanyia vetting na ukamjua mtu anafaa kwa nafasi gani, lakini wale unaoletewa ni viongozi ambao wanaweza kuwa na khalfia, backgrounds za aina mbalimbali. Sasa ili kuwaweka katika lengo moja, Mheshimiwa Mufti akaanzisha BAKWATA Online Academy ili itoe taaluma ya uongozi pamoja na teknolojia ya mawasiliano kwa viongozi hawa ili kuweza kuwapa ufanisi kwenye kazi zao. Sasa wakati hili lilipofanyika na likatoa matunda namna gani limeitikiwa vyema, Chuo Kikuu cha Kimataifa, Chuo Kikuu Huria cha Kimataifa chini ya Dr. Philip Bilal, hiki ni International Open University ambayo ilianza kama Islamic Online University, baadaye ikabadilishwa kuwa International Open University. Chuo hiki kimemteua Mheshimiwa Mufti kuwa ndio mkuu wa chuo hapa Tanzania, na ni matarajio yetu hivi karibuni program mbalimbali za shahada za awali, shahada za umahiri na shahada za uzamivu zitaanza ili kutoa fursa kwa Waislamu wa Tanzania na kwa Watanzania wote kwa ujumla kuweza kupata hii elimu kupitia elimu masafa. Tunampongeza sana Mheshimiwa Mufti kwa juhudi hizi ambazo zimefanikisha sasa kupata njia ya kupata elimu kwa njia iliyo nafuu zaidi.
Jazahullahu kulla khairin, ameweza kulithibitisha hilo kwamba ana uwezo mkubwa, Ameweza kuwaongoza Waislamu kwa namna ambayo Waislamu wenyewe wanataka. Leo ametuleta katika wahda, katika umoja. Waislamu wa Tanzania tumekuwa wamoja, hatuna tofauti. Taasisi zote, madhahibu yote yameweza kumkubali Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, wamemkubali na wote wako chini ya bendera yake. Hili ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa, ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo la kumshukuru sana kwamba tumepata bahati kubwa sana. Haya mambo haya yalikuwa hayapo min qabl, tulikuwa hatuko hivi. Leo tuna jumuiya za vijana, angalia zinafanya kazi kwa namna nzuri. Tuna jumuiya za vijana. BAKWATA ya zamani haikuwa hivi, ilikuwa ikikimbiwa, lakini BAKWATA ya leo imekuwa ni kimbilio. Watu wanaikimbilia BAKWATA kwamba si BAKWATA ile, ni BAKWATA mpya ya Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali salamuhullah, ambayo imeleta mabadiliko makubwa. Ile slogan yake ya jitambue, badilika, acha mazoea. Hata sisi viongozi wa kiBAKWATA, mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, watendaji tulionao nchi nzima, kabla hata ule ukaribu tulikuwa hatunao, hata kujuana. Sasa hivi tunaishi kwa mapenzi. Mashekhe wanawasiliana, mashekhe wana groups za WhatsApp, wana kila namna za mawasiliano. Mwanzo tulikuwa tukiishi tu wala hatujuani. Mufti ametuleta pamoja, ametuunganisha. Tumekuwa ni viongozi ambao tunajitambua, tumekubali kubadilika na tumeacha mazoea. Lakini kubwa zaidi, Mufti amesema fitina kwangu mwiko, majungu yale. Maana mzee anatuelezaga mara nyingi kwamba BAKWATA hii fitina na majungu ni kama chai, kama chai ya rangi, huwa anasemaga hivyo. Yaani ni vitu ambavyo ukiwa kiongozi humo, hiyo fanya kama chakula yako ya asubuhi na jioni. Yeye analetewa mambo mengi sana.
Mimi natoa labda wito kwa mashekhe wa mikoa, Sheikh Alhadi,
Naam.
wewe uko katika mji wa Dar es Salaam, waambie mashekhe wako wengine bwana, mashekhe wa mikoa na wilaya, hili ni jambo zuri, wala sio jambo baya, sio jambo baya, jambo zuri, ingawa ni khiari. Hatusemi kwamba tunakulazimisha, lakini ni khiari, lakini ni khiari iliyo bora. Tizama jambo lililokuwa bora, na Muislamu anatizama jambo lililokuwa bora. Hapa pana nyama, pana samaki, usikie uzuri. Alafu hapa pana uduvi, pana uduvi. Sasa nyama gani, utuwezi gani utakaochagua? Chagua kwa bora. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowekewa vile vinywewa vitatu, asali, maji, maziwa, akaambiwa chagua. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mashekhe alichagua nini?
Fakhtara laban.
Ikhtara laban, alichagua maziwa. Afu Jibril akamsupport, ikhtarta alfitra. Jibril huyo ikhtarta alfitra, kuonesha kwamba amechagua kinywewa kilicho bora, ingawa vile vyote vinafaa pia, lakini kilicho bora katika vile vitatu, maji, asali, maziwa. Alipochagua maziwa, umechagua kitu kilichokuwa bora zaidi, kitu cha kimaumbile, anaambiwa na Jibril alayhi salam. Kwa hiyo wewe tazama lililokuwa bora ndio uende nalo, usizungumze tu hivi hivi. Nadhani tumeelewana vizuri.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu ajalie atupe uhai mrefu, amjalie vile vile mzee wetu.
Amin.
Tunamshukuru kwa kutusapoti kila mara tukiwa na jambo, pamoja na utu uzima wake, lakini anajikongoja anakuja tunajisikia raha sana mzee. Unapokuja sisi tunasikia bishara kwamba kumbe wazee bado tunao, baba bado baba zetu tunao. Maana baba zetu walituzaa sisi wote wamekufa, hatuna kabisa. Na ilikuwa ni muhimu kufa, ilikuwa ni masasa yake kwa miaka mingapi? Labda 150. Sasa nyinyi ndio baba zetu, kwa hiyo mnapokuja katika mambo kama haya sisi tunaona raha sana. Na mzee wallahi anajitahidi sana kutuweka mbele sana. Mwenyezi Mungu akujaze kheri, akupe siha kamili, akuepishie kila kitu. Na Mwenyezi Mungu atujalie turuzuku Mambo yetu yaende vizuri, atuondoshee mabalaa, atuondoshee fitna, auistawishe dini yetu, awajalie wataalamu wetu Mwenyezi Mungu awanyanyue, na waliohudhuria katika hadhara hii Mwenyezi Mungu wote awapandishe daraja zao. Waliohudhuria katika hadhara hii Mwenyezi Mungu aondoshee mabaa na mabalaa.
Hii ni Mtoro_Tv.